Rahim. Ndugu zetu wote mnaotutazama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Jina langu naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, na unayemuona kushotoni kwangu hapa ambaye atajitambulisha baadaye, lakini jisikia raha kumtaja ni Sheikh Alhad Musa Salim. Tumekuiteni leo hapa ili tuzungumze nanyi jambo moja tu, na kutokana na mazingira ya muda hatutakupeni fursa ya kutuuliza maswali. Kwa hiyo poleni sana kwa kwenda kinyume na tabia yenu waandishi. Tumekuiteni leo hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kwamba leo ni tarehe 25. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika tarehe ya leo. Siku mbili tatu zilizopita hali ya hewa kati yangu na Sheikh Alhad haikuwa nzuri sana. Hali ya hewa kati yangu na Sheikh Alhad haikuwa nzuri sana. Kwa maneno mazuri kwamba bahari ilikorogeka, haikuwa sawa sawa. Lakini uzuri wa dini ni kwamba kitabu chetu cha Qur'an kinaelekeza pia hata mahala penye matatizo namna gani muweze kuyamaliza. Na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yanaelekeza namna gani matatizo muweze kuyamaliza. Na hasa ukizingatia kwamba kwa nafasi yake Sheikh Alhad na kwa nafasi yangu ni watu wasuluhishi wa jamii, ni watu wasuluhishi wa jamii. Huwezi kuwa wewe ni msuluhishaji wakati wewe mwenyewe huna tabia ya kupenda suluhu. Watakiwa uwe na tabia ya kupenda suluhu. Kwa yale ambayo yamepita baina yangu na Sheikh Alhad, tunautangazia umma kwamba yamefutika na hayapo, na sasa tunawataka Watanzania wote kuwa kitu kimoja, tupendane, na yule ambaye anahisi kwamba ametengeneza kundi kupitia Sheikh Alhad aachane na kundi lake, na yule ambaye katengeneza kundi kupitia mimi aachane na kundi lake. Cha msingi lote ni kundi moja, ni Watanzania, ni Waislamu, ni majirani, ni jamaa, na hivyo ndivyo Uislamu unavyoelekeza. Kwa ajili hiyo sasa, kwa kuwa mwanadamu na Uislamu tunafundisha mara kwa mara kwamba unapoona kuna korogation kidogo, uungwana ni kuomba radhi. Nitumie fursa hii pia kwa lolote ambalo nimemkwaza Sheikh Alhadi Musa Salim, namuomba hadharani radhi ili kutengeneza hali ya hewa yetu iwe nzuri zaidi. Kwa baadaye nitakuja kufunga mazungumzo haya, lakini kwa kuwa mikrofoni zimekaa hivi, nimpishe hapa aje akae rafiki.